Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa bwana. Leo nimekuambia niko Mwenge hapa na leo na collect mawazo ya watu mbalimbali ambao nimekutana nao hapo Mwenge, na hapa tuko na shabiki wa Yanga. Tunafahamu kwamba Yanga imetuwakilisha vizuri sana kwenye upande mzima wa shirikisho, ambao Yanga sasa hivi imetolewa kwenye upande wa makundi na makundi yake yameonekana na tunajua wanaenda kukutana na nani. Lakini kikubwa tunataka tu collect mawazo au maoni ya mashabiki wa Yanga sasa. Wao wamewekwa kwenye hatua hii ya makundi ambayo Yanga inaenda kuanza rasmi sasa hivi karibuni. Lakini sasa tunataka tufahamu sasa, ukiwa kama shabiki wa Yanga, ana kitu gani cha kutuambia juu ya mechi ambazo wamepangiliwa nao au makundi ambayo wamepangiliwa naye. Ukiwa kama mdau wa Fresh TV usisahau pia kusubscribe hapo kwa sababu utakuwa umetisha sana. Mambo vipi brother?
Poa, niambie.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Dadi.
Bwana, tuko na brother hapa Mwenge anaitwa Juma Dadi, ni mfanya biashara wa viatu hapa. Nadhani kwa mimi nimefika hapa fast fast nikakiona kiatu kikali hichi hapa cha kuweza kusafiri nacho kwenda masafa ya mbali kabisa na kiatu kizuri kabisa. Lakini sisi tunataka tuzungumzie masuala ya Yanga. Brother Juma, tunaona kwanza mlituonyesha heshima pale Tunisia na kuweza kuwaonyesha pia Watanzania kwamba Yanga sasa hivi tajiri baada ya kuwafunga wale Waarabu goli moja kupitia Aziz Ki. Hatua ya makundi sasa imetolewa na Yanga sasa hivi wamejiandaa vizuri kabisa. Hebu tuzungumzie kwanza hizi timu ambazo mmepangwa nazo ukiwa wewe kama shabiki wa
Timu ambazo tumepangwa nazo ni nzuri. Ujue timu ambayo imefika hatua ya makundi, hakikisha hiyo sio ya kuibeza. Sio timu ya kuibeza. Kila mtu kashapambana, ameshafika hatua hii, ina maana wote wako vizuri. Lakini kila timu ambayo ilofika kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba ina uwezo wa kufanya kitu chochote, naipa imani timu yangu inaweza ikafanya vizuri. Ikafanya vizuri kwa usajili uliofanywa ni mzuri. Sasa hivi kikosi kimeshakaa vizuri, na kupitia ule mchezo wa African Club Africain kuna kitu kimeingia kwa wachezaji kujiamini. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri kwenye kundi, hata kama tusiongoze hata wa pili tunaweza tukafanya vizuri. Ila wasiwasi wangu mmoja, kupitia mechi za nyumbani tunakuwaga hatuna bahati ya kufanya vizuri mechi za nyumbani. Away kidogo huwa tunaonyesha kitu fulani.
Wewe unahisi kwa nini labda mechi za hapa nyumbani tunaona tunautumia uwanja wetu na watu wanatusumbua, inakuwaje?
Basi tu wachezaji tu, unajua ikisha kitu kikishajiwekea bana, mfano wa mechi unaweza ukacheza usipate matokeo, mechi ya pili ukacheza usipate matokeo, unahisi hata ile mechi ya tatu ikiwa inaendelea dakika ya 30, 35 half time bila bila, basi kichwani mwako tayari kishakuwa unahisi ni vile vile. Ndio unavyoona yani jinsi inavyokuwa kwa klabu ya Yanga kupitia mechi za kimataifa. Lakini naamini safari hii baada ya ile mechi kushinda, basi wachezaji wote watakuwa na discipline ya kujua kwamba tupo nyumbani, kutafuta point kupitia mechi za nyumbani, tutafanya vizuri.
Matarajio ya kwako sasa kuanzia hapa tunakoanzia timu yetu ya Young Africa kutuwakilisha kwenye African. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Kuanzia hapa
Unaizungumziaje sasa timu yako sasa hivi?
itafanya vizuri, hata kama huyu tunaanza naye nyumbani ni mgumu, kwa sababu unakumbuka kwa ratiba iliyotoka, mechi ya kwanza tunatoka, mechi ya pili tunacheza hapa na Mazembe. Ni mechi ngumu sana kwa sababu Mazembe na Yanga wachezaji wengi huwa yani wachezaji waliopo Yanga na Mazembe wanafahamiana, ina maana utakuwa mchezo mgumu sana, lakini naipa advantage Yanga ya kupata matokeo nyumbani.
Hebu niambie sasa wachezaji wako ambao wewe sasa hivi unawaangalia kwa jicho kubwa. Tunaona Mayele sasa hivi mmemkabidhi mama pale Aileen. Yuko anaona kabisa kwamba sasa hivi mmeamua kumpa kabisa ya Tanzania bwana Mayele. Lakini tuzungumzie kwenye upande wa timu sasa kwenu au watu ambao tegemezi kwenu. Ni nani haswa unamwangalia pale ukiachana na hawa kina Faisal wa hapa nyumbani?
Wachezaji wote mimi nawaamini, wote nawaamini. Na mchezaji ukiona anawekwa kwenye kikosi cha kwanza ili aingie uwanjani, basi hata kocha amemwamini. Na maana hata mimi ukisema nikupangie kikosi sasa hivi nitashindwa kupanga kikosi, lakini wachezaji watakaoingia siku ya mechi naamini watafanya vizuri.
Sawa sawa, kama nilivyoambia bwana, wadau wa Fresh TV, maoni ya brother yangu hapa kutoka Mwenge amezungumza mengi kuhusiana na timu yake ya Young African ambayo imeingia kwenye makundi sasa hivi kwenye shirikisho. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuiombea timu yetu iweze kuleta kikombe. Sisi tunataka kupata kikombe bwana.
Inshallah safari hii lolote linaweza kutokea. Kwa sababu kama kombe la dunia haijawahi kutokea timu ya Afrika inafika nusu finali, basi usione ajabu Yanga Afrika ikaita kikombe cha shirikisho Tanzania.
Sawa, haya yalikuwa ni maoni yake brother. Mimi nimezungumza naye. Na wewe kama ulikuwa na maoni yako juu ya hichi alichokizungumza, unaweza ukashusha comment yako hapa chini ukazungumza chochote kile. Kuwa be free yani. Una kitu chochote cha kuambia basi mashabiki wa Yanga wenzio?
Ami, naomba tu mashabiki tuungane, tuwe kitu kimoja, na inapotokea kuto kufanya vizuri basi wasianze kuwavamia viongozi na wachezaji kuanza kuwasema vibaya. Hapana, wao nao wanajitahidi kuipambania timu na wachezaji matokeo wanayoyapata uwanjani yakiwa mabaya nao wanaumia. Kwa hiyo nahisi tu mashabiki wenzangu tuwe kitu kimoja, siku ikifika kwenda uwanjani kuishangilia timu, basi ndio hivyo, ndio usio yangu tu kwa mashabiki.